Refresh.
Siku ya jana tarehe 15 Mei 2018 ilikuwa ni siku ambayo Timamu Movies Production walizindua trailer ya movie ya Sema ambayo ipo chini ya director Timothy Conrad. Kuna washiriki kama Ebitoke pamoja na Mjeshi ambao ndo main characters, lakini pia kuna wengine wengi. Na kwenye event hiyo walikuwepo wasanii wengi wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava wakiwepo kuonyesha support yao kwenye entertainment industry. And of course walikuwa na cha kuzungumza kuhusu uzinduzi wa filamu hiyo.
Timamu TV ni watu ambao tumeona wakikua miaka inavyozidi kwenda na wakifanya vitu vizuri, so for the fact that kwamba sasa hivi wameamua kuingia kwenye movie, that means wamejiandaa na wako vizuri, na hawatatuangusha, watatuletea kitu kizuri ambayo itanyanyua bendera ya Tanzania kwenye filamu tena. Nilitamani sana kufanya bongo movie zamani, and acting ni kitu ambacho nakipenda pia. Kwa hiyo nikipata nafasi hiyo, why not? Lakini leo nimekuja kwa sababu nimealikwa na Ebitoke, so that's why I'm here. Yeah. Ni kwenye kupush movie zao labda, and then also kuwapa pia fursa wale wasanii wapya ambao wanakuja upcoming, unajua, because I think labda sometimes watu wanachoka kuona watu wale wale all the time, because tangia mimi nimekuwa mdogo kuanzia naangalia bongo movie watu ni wale wale mpaka leo. So lakini pia I just movie concept labda sijajua, I don't know, but I believe wanaanza kufanya vizuri tena. Kwa muda walikuwa wamesimama, lakini sasa hivi unaanza kuona kwamba mambo yanaanza kwenda vizuri, so yeah.
Timamu ni wabunifu, wamepata jina kupitia ubunifu, sio promotion, sio mtu amewabeba. Wamefanya kazi zao, wametumia social media. Kwa hiyo yeah, nafikiri wataendelea, watakuwa katika mwendelezo huo huo. Yeah. Kwanza Bongo Movie ilianza vizuri sana, ilikuwa kubwa na ndio maana ina mastaa wakubwa. Nafikiri na changamoto za kwanza, eneo la usambazaji, uuzaji, na kwenyewe tulisikia vilio vingi, lakini pia watu wengi waliingia kwenye movie kuuza sura, kwa wengine ilikuwa ni professional. Kwa hiyo unakuta watu wanaingia sio waigizaji. Tulikuwa tuna movie ambazo zinasema low budget, yani budget ndogo, unakuta star mmoja, watu wengine wadogo, lakini ukiangalia mazingira, technology nini. Kwa hiyo zikaanza kutoka movie kama hizo ambazo ukiangalia zina disappoint. Nafikiri pia kujiongeza, idea zilikuwa zinaanza kufanana. Kuna wakati pia zilikuwa zinakuwa kama zina sound kama Nigerian, lakini naamini kwenye safari yoyote you learn by doing. Kwa hiyo walipotoka, walipofikia sasa hivi, changamoto walizokutana nazo mpaka katikati, naamini wamejifunza, so inakuwa ni nguzo au ni jiwe la kukanyaga kwenda mbele, kwa sababu jiwe ilianza industry ilikuwa inapa kujifunza, so once unapoingia field ndio unapolearn. Kwa hiyo mimi naamini Bongo Flava iliingia field, nani Bongo Movie waliingia field na wamejifunza mengi.